Na mpendwa, katika jina safi kabisa la Yesu Kristo aliye hai, nakukaribisha popote ulipo ndugu yangu, dadangu, kwenye channel yako hii oipendayo ya Ex Imam TV. Mia wako Ismail Said. Samahani. Basi kabla tujapiga hatua yote, naomba tuweze kupata kibali kwa Mungu wetu atupendaye, mfalme wa falme zote, usiyeshindwa, mwenye mamlaka. Na kuja miguuni pako wewe mwenye nguvu zote, napotoa mkanda huu wa kwanza wenye kichwa kinachosema Je, Qur'ani Imekamilika? Naomba unipe ufahamu nisome yaliyoandikwa. Tazamaji mikononi mwako, tuongoze sote mwanzo hadi mwisho, katika Yesu Kristo tumeomba, amen, amen. Naam, naamini kwamba Mungu amekulinda na amekutendea mema, maana Mungu wetu anatuwazia mema. Karibu tena kwenye chaneli hii ya Ex Imam TV. Shajitambulisha, wanijua, wanifahamu. Kama wewe ni mgeni, basi usikose kusubscribe, kushare na kulike. Leo naomba nianze mkorando wa kufundisha Qur'ani, na kama ilivyo kawaida napenda kutumia msemo tunanukuu yaliyoandikwa. Mikanda hii itakuwa mirefu, na nimekaa nikaangalia kufundisha mafundisho mengi sana kuna faida, lakini kwanza lazima tumalize, twende angalau hatua fulani. Somo hili la Je, Qur'an Imekamilika? Sana kabisa, kitabu ambacho nitakitumia sana kabisa, naomba tukubaliane mapema, ni hiki hapa, na hakika kwamba unakiona, nafikiri unakipata vizuri. Al-Itiqanu fi Ulumi al-Quran. Nitatumia kitabu hiki Al-Itiqanu fi Ulumi al-Quran lilhafidhi Jalaluddin Abdurrahman Suyuti. Huyo ni mwanachuoni mkubwa sana ambaye tutamnukuu na yeye pia kanukuu katika vitabu vya maulama wengine. Katika juzuu ya kwanza, tanzia juzuu ya kwanza kwa sasa, ama kwa mkanda huu nitaanzia katika ukurasa, juzuu ya kwanza ukurasa wa 74, 75, 76, 77. Yamo mambo mengi ambayo hakika na kuomba Mkristo mpendwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai yasikupite. Naomba tuangalie kwa makini pasipo hasira na jaziba. Kwanza, lengo la somo hili, mimi hupenda kuambia kama huna habari, wamelitoa wasomi wengi wa Kiislamu na wasomi wengi wa Kikristo wakalikagua. Hayo nitakayonukuu kutoka katika hicho kitabu, naomba uyasikilize kwa makini, mkanda baada ya mkanda, mkanda baada ya mkanda. Make sure kwa uwezo wa Mungu ukipata nafasi usikupite mkanda. Ukiangalia juzi nitangulia kugusia kwamba kwa nini Biblia inapigwa vita na kuna kitabu chingine kinasimamishwa. Nilikuwa na kuandaa na maandalizi ambayo wayafahamu unayajua. Sasa naomba kwa unyenyekevu, pasipo na haraka, tutakuwa tunagusia somo la Biblia, lakini sasa tuanze kuimega Qur'ani kwa kunukuu vitabu vyao. Maana mimi nakuhakikishia we mtazamaji mpendwa, sitie chumvi wala fitina, asilimia kubwa ya Waislamu hata hao naona mitandaoni hawajui Qur'ani ilikusanywa vipi. Yani kwa jumla hivi hawajui Mapito ambayo Qur'ani imepitiwa ama imepita. Wengi kauli iliyopo kwa kuzinukuu aya ambazo tutakuja kuziona ni zile aya ambazo wanakubali kwamba Qur'ani vile ilivyoshuka. Sikiza vizuri, na unajua vile ilivyomshukia Mtume Muhammad ibn Abdullah kutoka sijui Lauhi Mahfudh, hivyo ndivyo ilivyo, vile ilivyoshuka ndivyo ilivyo, herufi ama yani nukta, herufi baada ya herufi. Na ndo msemo. Na mtoto wa Kiislamu anazaliwa miskini anajua hivyo hivyo. Maulama wanajua sivyo, maulama wanajua si hivyo, lakini sasa kuna kitu kimefungwa. Sasa naomba na mikanda mingine ambayo walimu wangu wameizungumzia sana mada hizi, wewe sasa Mkristo, kwanza Mkristo, tumia akili zako. Je, hawa Waislamu wanaosema Qur'ani vile ilivyoshuka, haikushuka wajua, lakini tuchukue kwa vile ilivyoshuka ndivyo ilivyo, hakuna kilichopungua. Hawa wanaosema, tuviulize vitabu vya maulama na hata maswahaba ambao Qur'ani ilishuka wanaiona kwa imani yao, wengine walikuwa ni waandishi, wanakubaliana na hawa Waislamu? Ikiwa watakuwa wanakubaliana nao, basi mimi nitakuwa ni mrongo, wao watakuwa ni wakweli. Lakini hii atakaibainisha muongo ni nani, mkweli nani, sio rifari yoyote, ni vitabu vya kwao ndivyo vitakutupa habari. Kwa hivyo nakuwekea utangulizi uelewe. Sitakwenda zaidi, nafikiri katika historia ya Muhammad kama umefuatilia mfika karibu sijui volume karibu kadhaa nimegusia vile Muhammad alipopata utume nini nini, alikuwa pangoni, hiyo mnajua, mara akaja akaminywa wakati uhai ufunuo ulikuwa unamshukia. Sasa mimi naanzia pale, si hata sitakwenda kule Qur'ani ilishuka katika sijui kutoka mbingu fulani, Baitul Izza sijui nini, hivyo nitakuwa navigusia katika maendelezo, lakini leo nataka nianzie pale. Nafikiri ushanielewa utangulizi ambao nimeuweka, maana nimekwambia, narudia, wakati Biblia inapigwa vita, kipo kitabu kinaletwa, kimeletwa kuipindua Biblia, na kwa sababu watu wengi hawajui Qur'ani, Waislamu wenyewe na Wakristo hawapendi kusoma Qur'ani, basi si kwamba wanafanya makosa. Kile tulichonacho kidogo tutashare pamoja. Mimi nitaanzia pale katika mlango ambao nimetaja kwa hicho kitabu. Naomba nianzie pale katika mahala panasema, naanzia pale panaposema nafikiri Al-Itqan fi Ulum al-Qur'an, shakutajia ndio kitabu naogelea nacho ndani kwa ufupi, nitakuwa na kunukulia, maana yeye pia katoa katika vitabu mbalimbali ambavyo siwezi nikavileta vyote nikavirundika hapa. Pale katika kumbuka somo, je, Qur'ani imekamilika? Takwenda katika mlango wa unaozungumzia awal ma nazala min al-Qur'an. Awal ma nazala min al-Qur'an. Ni sura gani ya kwanza? Ni aya gani ya kwanza iliyoshuka? Nimekwambia kule kwengine ushakujua. Sasa hapa ndipo nitaanzia. Tumege pole pole. Kwa nini? Si wanasema Qur'ani vile ilivyoshuka ndivyo ilivyo. Hebu tuanzie hapa. Kisha elewa kitu kimoja, Waislamu vitabu vyao wenyewe, kama mlango huu ambao tunaanza nao, kujua sura ya kwanza ama kitu gani kilichoshuka kwanza, ndio akilini hekushuka. Lakini kwa nini tunasoma vile ilivyo? Anaanza kusema katika mlango ikhtalifa, kwanza wamegawanyika, kugawanyika. Jambo la kwanza, angalia hawa ambao ikhtalifa wamegawanyika ni mascholas, maulama. Mascholas gani? Je, ni hawa walikwenda shuleni hapa? Ni wale ambao Waislamu wanaamini ni maswahaba. Hapa naomba pakamati. Qur'an ilivyoshuka tunaanza, je, ni sura gani, ni aya gani? Jambo la kwanza, ikhtulifa fi awwal ma nazala min alqur'ani, hawaelewani ni aya gani ilianza kushuka, sura gani ilianza kushuka. Sasa ikiwa maswahaba wenyewe hawaelewani, hawajui ni aya gani ya kwanza kushuka, ni sura gani, je, hawa Waislamu wanaowaona hawa kitu gani watakachofanya? Ni kuzuia hayo tunayoyajua yasienezwe, ili waje na macho makubwa na hasira, hajui huyo ni kafiri. Safi, hayo majina yote sisi tumeyapokea, lakini hoja tunayotaka kwenu, muvikatae vitabu vya kwenu, ndipo tuwacheke vizuri, kicheko cha kuwaombea kwa Mungu aweze kuongoza. Min alquran ala aqwal, pamekuwa na semi nyingi za kugawanyika gawanyika, watu hawaelewani Waislamu, ni aya gani, ni kitu gani cha kwanza kushuka. Katika Al-Itqan fi Ulum al-Quran yapo mambo mengi, siwezi nikataja hiki hiki, lakini nakupatia yale ambayo yako na point. Ahaduha, jambo la kwanza wanasemaje? Ni kitu gani cha kwanza kushuka katika Qur'an? Wa huwa sahihu, na hilo jambo ahaduha wa huwa sahihu, ya kwanza nalo ndo sahihi. Kwa nini nakuwa sahihi? Je, watu wamekubali sahihi? Tumeanza na kipengele hawaelewani, wamegawanyika. Iqra, wanasema jambo la kwanza ambalo ni sahihi ni iqra, iqra bismi rabbika alladhi khalaq ama khalaq. Wacha nifungue sura nikusomee vizuri. Hiyo ni sura ya 90 na ni chapter 96 from verse 1, chapter 96. Wanasema baadhi yao wa huwa sahihi, ahaduha wa huwa sahihi, wanasema 96 ndio ya kwanza kushuka. Ni ipi hiyo? Sura ya 96 verse 1 mpaka 5 inasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Kisha hiyo pia Bismillahir Rahmanir Rahim tunakuja kuifanyia upekuzi kwa yaliyoandikwa. Wa kwanza, na wanasema hilo ndo sahihi, si Waislamu wote wanasema sahihi. Ya kwanza iliyoshuka wanasema ni hii, Iqra bismi rabbika alladhi khalaqa khalaqal insana min alaq iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bil qalam allama al-insana ma lam ya'lam. Hizo ndo aya tano wanasema ndo za kushuka. Bismillahir Rahmanir Rahim, iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqal insana min alaq iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bil qalami allama al-insana ma lam ya'lam. Hizo ndo wanasema. Oh, pengine ni tafsiri kwa kutumia tafsiri hii. Soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Pale katika kitabu hapajatuambia bismillahi ilikuwepo. Wamesema ya kwanza kushuka. Hata hapa ukisoma hapa katika tafsiri Al-Farisi utapata na zinginezo. Hizi ndizo aya za kwanza kushuka. Kwa hivyo bismillahir rahmanir rahim haikuwepo. Wengine wanasema bismillahir rahmanir rahim si aya, baadhi yao Waislamu. Baadhi ya Waislamu wanasema bismillahir rahmanir rahim ni aya ya Qur'ani. Hiyo si hoja kwa sasa, itakuja pale nyuma kidogo. Anasema aya sura ya kwanza, soma kwa jina la Mwenyezi Mungu Mola wako aliyeumba. Aya pili, amemuumba mwanadamu kwa pande la damu. Ya tatu, soma na Mola wako ni karimu sana, ambaye amemfundisha binadamu elimu zote hizi kwa wasta wa msaada wa kalamu zilizoandika vitabu, watu wakapata elimu. Amemfundisha mwanadamu chungu ya mambo aliyokuwa hayajui. Nimesoma mpaka mabano kama ilivyo Al-Farisi. Wengine wanasema hiyo ndio ya kwanza.
Na hapa amesema kwa nini? Inasema ahaduha wa huwa sahihu. La kwanza hilo kwamba iqra bismi rabbika alladhi khalaq ndo sahihi, kauli ya kwanza. Haya, sasa tupachambue kidogo kutumia kile kile kitabu. Nikurudishe nyuma, wakati kwa imani ya Kiislamu aya hii ya Qur'ani ikishuka, sura hizi tano, aya hizi tano zikishuka, Muhammad alikuwa katika lile pango Ghari Hilali kama mnavyojua, anakwenda kule, alikuwa amekaa kule muda mrefu. Sasa akashukiwa na malaika Jibril. Hapa naomba tupangalie, Jibril ametumwa na Allah, wanamuitakidi ni Mwenyezi Mungu, anamwambia Muhammad iqra, kama unavyojua katika hadithi ya Bukhari, Sahih Bukhari, kwamba alikuja kaminya, na sababu ya kuminya anamwambia soma, naye akasema mimi sijui kusoma. Sasa swali linakuja hapa, naomba upangalie, ambapo baadhi ya watu wanaweza, Muhammad alipoambiwa soma, je, alikuwa anaonyesha sehemu ya kusoma au alikuwa anaambiwa tu soma kwa kumfuata Jibril amfundishe? Narudia, na hili mnalijua, walimu wameliweka kwa muda mrefu. Wakati malaika Jibril anamwambia Muhammad ikra, alimwambia tu, kama mfano vile mtoto wa chekechea unataka kumfundisha, sema this is a boy. Je, unataka aseme bila kuona? Muhammad alikuwa anaambiwa aseme bila kuona ama alikuwa yuwaona? Hapa kuna fichi. Wengi Waislamu wengi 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 wanasema Muhammad aliambiwa asome pasipo kuona, lakini hata neno lenye iqra halielekezi kwamba kuna aliambiwa tu asome. Kwa sababu gani? Malaika angemwambia nifatishe, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, nifuatilie nikisoma. Hii ingekuwa nyepesi kwake. Lakini sasa tuulize, huyo malaika alikuja vipi? Al-itiqanu fi ulumi al-Quran, tunasoma kitabu. Malaika alikuja hivi mikono mitupu ama alikuja na kitu? Haya, anasema katika hiyo hicho kitabu kuna kitu anasema, wa akhraja an az-Zuhri anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama kana bihira, alipokuwa Hira, nabii alipokuwa katika ile gari Hira, idha ata malakun, malaika akamwendea, binabatin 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 min dibajin fihi maktubun iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Muhammad alipokuwa pale katika pango, malaika alimwendea na kama kitambaa vile kimeandikwa, na kutumia tafsiri ambayo itakuwa nyepesi, kimeandikwa na hiyo kilikuwa ni cha dibaji, dibaji, sio nguo ya dibaji ile, kimeandikwa. Kimeandikwaje? Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Sasa kumbe malaika alimpelekea Muhammad kitambaa kimeandikwa. Muhammad kwa hadithi hii, na kuna zingine ukisoma hicho kitabu vizuri, kuna Muhammad kapelekewa kuna kitu ambia soma. Pia tunajiuliza, sawa, Mungu anaweza akafanya anavyotaka, maana haulizwe. Hivi Jibril hakujua Muhammad hakusoma kabisa mpaka amwambie soma, na mpaka mpige amminye ubavu wa kushoto kulia, kulia kushoto? Hakujua. Kwa nini amlazimishe kusoma kitu ambacho kwamba hajui kusoma? Anajiita mimi sijui kusoma. Soma. Soma, sijui kusoma, soma. Tuchukulie ni mwalimu wa kibinadamu darasani. Tuchukulie kwa wale ambao ni walimu, wameletwa mtoto wa sijui wa chekechea ama nini. Unaanza kumfundisha na unajua mtoto ni mbichi. Mbichi kabisa, hajijui. Unaanza kumpiga viboko kwa kumwambia sema 1 2 3 4, unaanza kumpiga viboko. Hivi wewe utakuwa ni mwalimu wa sampuli gani? Na je, itakuwa ni uadilifu katika sheria za walimu? Swali, Allah Nasema Mungu anaweza akafanya anavyotaka, lakini kwa hili Allah ampe malaika Jibril kitambaa kimeandikwa mpelekee Muhammad ikra ikra bismi rabbika alladhi khalaq, mpaka aya 5. Na anajua Muhammad kabisa hajawahi kusoma mateso. Sasa hii ni fundisho gani tunapewa? Kwamba Allah, hapa kuna fundisho, Allah anaweza akakuadhibu kwa kujua na kwa kutojua. Maana ile kwani kubofya ilikuwa ni raha, ile kuminywa. Hapa kuna mambo mawili usisahau. Je, Qur'an Imekamilika? Muhammad anaambiwa soma na alikuwa hajui kusoma. Tunaambiwa, tunaonekana analetewa. Tunajua kisa kizima, aliyemletea alikuwa hamjui, aliyemtokea pangoni hamjui, akaminya mpaka akatoka mbio, akaenda kwa mke wake Khadija, nakukumbusha tu, akamwambia nifunike, nifunike maji nguo, nimetokea na hofia kushadiwa na mashetani na nafsi yangu. Yaani nyinyi vitabu vinasema malaika, Muhammad anasema sio hivyo, na hofia mpaka wanakamfunika. Mpaka Khadija akafanya majaribio, akajifunua kichwa, bado anamuona Muhammad, anamuona ule mtu aliyetokea kule pangoni, mpaka mwisho anajifunua mapaja. Kisha tukisema katukana hivi, nyewe Waislamu mbona mna hasira zingine ambazo kwamba hazina si ni vitabu vyenu vinasema kwamba Khadija kamfanyia vituko vyote, mara mapaja, mara kufunika kichwa, mbio kwa Khadija, kwa Waraka bin Naufal. Ama si vitabu vyenu? Ama nyinyi Shia mmejificha humo ndani kwa ndani ya Sunni? Maana Shia ndio hawaamini hizo hadithi. Hizo hadithi kwamba sijui akakimbilia kwa mtu, kwa nani? Kwa Khadija, mara wakaenda kwa Waraka bin Naufal, wakafanya vya kufanya, wakakimbia mpaka sijui kaenda kwa waganga nini nini. Vitabu vipo. Wale ambao walikuwa wakati ule. Kama ni Shia, maana yoyote anayekuja kupinga hili, mimi kwanza akawa ni Sunni, najua anatumia takia, yeye ni Shia, yumo ndani ya Sunni. Lakini Sunni maulama wote wamekubali hivi vituko vyote. Haya, asante sana. Sasa nafikiri tumeona Muhammad kaletewa kitu asoma asichokijua. Okay, sawa sawa. Hiyo ya kwanza. Ya pili, nafikiri tumeelewana. Ya kwanza umeelewa, wanagawanyika. Ya kwanza kushuka ni hiyo sura ya 96, aya ya kwanza mpaka ya 5 ndio ya kwanza. Twende katika kauli ya pili, usemi wa pili. Je, unakubaliana na ule wa kwanza? Anasema alqaulu thani, neno la pili ni ya ayyuhal mudaththir. Hiyo ndiyo tena, wengine wanasema hapana, sio Ikra, ni Mudaththir, ambayo ni sura ya 74. 74 ndiyo ya kwanza kushuka. Hebu tuisome 74. Na Waislamu hao ni vitabu vyao. Ni vitabu vyao. Na hapa nimeweka utangulizi ili tuanzie hapa kisha twende taratibu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. 74 inasema ni Mudaththir. Yeye anasema ya ayyuhal mudaththir qum fa'andhir, qum fa'andhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warujza fahjur wala tamnun tastakthir. Hapa kuna aya inasema hivi: ewe uliyejifunika manguo, simama uonye viumbe, na Mola wako umtukuze, na nguo zako uzisafishe. Maana nguo zake nafikiri zilikuwa chafu. Kisha mtu asema, kama kuna kitu kinanishangaza kwa watu wanajiita wasomi, eti pia akisikia Muhammad nguo zake zilikuwa ni chafu, ai do, hataona hey, katukana, anamtukana mtume wetu. Afadhali sasa msiseme ni mtume wenu, mbadilisheni jina, maana vile mnavyomtetea mnatilia question mark. Ni kama nyinyi mnataka kumtetea Muhammad hata kuliko aliyemtuma mwenyewe. Ndio mnataka kutuambia. Yaani kitu kidogo mtu hata, yani mpaka imebaki sasa msikia tu Muhammad. Kasema Muhammad gani? Haya, na nguo zako uzisafishe, na mabaya yapuuze. Sasa wengine wanasema hii ndio sura ya kwanza kushuka. Ukisoma bado ni ikhtilaf, wanasema zile ni aya, nipate vizuri, zile aya 5 za Qur'ani sura ya 66 ndo za kwanza. Sasa baadaye Muhammad amekimbilia, amefunikwa. Maana ukisoma aya yenyewe wanasema ewe uliyejifunika manguo, amejifunika manguo. Ndipo sasa, oh, sorry. Sijui kama pole jameni. Nafikiri iko vizuri, haijaharibika. Pole sana kwa imeharibika, maana sina mtu wa kunishikia, kwa hivyo na hakika iko vizuri kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ya, asante sana kwa Mungu, na hakika iko vizuri. Haya, tuseme hivyo kwamba Muhammad sasa, hiyo ndo sura ya kwanza. Usipoteze network, maana kulikuwa na ikhtilafu kidogo. Aya za kwanza ndizo za kwanza kushuka. Kwa hivyo ina maana ile sura ya 96 ilishuka hiyo aya 5 peke yake kabla hajamaliza. Haya, Muhammad aliposhuka, wengine wanasema hapana, ya kwanza ni hii 74. Sasa swali linakuja hivi katika ikhtilafu hii, ikiwa ile Iqra ilishuka na kama Muhammad anakwenda kumhadithia Hadija, Waraka, sijui kina nani kina nani, hii ya 74 pia inashuka wakati amefunikwa majinguo. Bado Khadija na Muhammad walikuwa hawajatambua utume huo kwamba Muhammad ametumwa. Kulikuwa na haja gani kuhangaika kwenda huko na huko? Hapo unaweza ukatumia akili. Sasa hebu turudi katika pointi ya msingi. Je, ina maana kwamba wale wanaosema zile ni aya 5 tu ndio zilishuka, lakini sura ya kwanza kushuka ni hii, ina maana wanathibitisha kwamba zile ni aya 5 tu, lakini aya kwanza, sura ya kwanza iliyoshuka ni hii. Sasa hapo tunashindwa kuelewa zile zingine zitano ziposhuka zilishuka siku hiyo hiyo moja ama siku ya pili. Exactly, ukisoma vizuri Muhammad ametoka pangoni, amekimbia moja kwa moja mpaka kwa Khadija na akafunikwa. Sasa kwa lugha nyingine the same same day. Kwa hivyo hapa wako wawili, nafikiri wameona ikhtilafu yao. Wale wanasema hapana, ni hii sura ya kwanza ni 74, na wengine wanasema 96. Waislamu wote. Haya, alqaulu thalith, Waislamu kikundi cha tatu. Kikundi cha tatu kinasema Suratul Fatiha. Sasa hapa kidogo naomba tuende polepole. Kundi la tatu nasema Suratul Fatiha, Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, mpaka wala dhalin. Ndio ya kwanza, ndio ya kwanza kushuka. Anasema katika kitabu hicho cha Dhahaba Ibn Abbas qala fi Kashafi, Dhahaba Ibn Abbas, Ibn Abbas anaelekea kusema, anasema wa Mujahid na Mujahid vile vile, ila anna awwala surat nazalat Iqra. Wanakubali Abdullah na Mujahid wanasema sura ya kwanza kushuka, hawaseme aya. Nataka uelewe vizuri, tunaposema aya maanake zingekuwa zile tano, lakini hapa katika lugha surati nazalat, surati nazalat, sura ya awala surati nazalat, sura ya kwanza. Lakini wale wanasema ni aya 5, wale wanasema hapana sura nzima, wale wanasema hapana ni sura 74. Na sasa ni ipi ni ipi? Ya kwanza iliyoshuka ni Iqra. Abdullah ibn Abbas na Mujahid wanasema ni Iqra 96. Sasa sikiliza kipengele kinachofuata, wa aktharu limufassirina, lakini wengi katika mufassirina, ila anna awwala suratin nazalat Fatihatul Kitab, Fatihatul Kitab, kwamba sura mufassirina wengi wanasema hayo maneno si ya kwangu, ni ya Kiislamu. Sura ya kwanza ya kushuka ni Fatiha, ni sura ya Fatiha ile ya kwanza ndio sura ya kwanza kushuka. Ukisoma maelezo hapa katika Al-Itqan fi Qur'an, mmoja sasa anatoa maoni kwamba hii haiwe hivyo. Yaani chochote unachokisoma hapa Ukaona Muislamu atakuja kulipinga ili somo. Sasa wewe fuatilia yale niliyotoa yamo ndani na anayotoa yamo wapi? Yamo humo humo. Mimi siwezi nikanukuu kila kitu humo ndani. Ina maana kwamba huyu anasema hivi, huyu anasema hivi. Hawa ni maswahaba, wengine wao, wengine ni maulama. Mbona hamuna hakika? Na nyinyi elimu zenu ni nzuri, zimetulia. Biblia ndiyo iliandikwa vibaya na watu ambao hawajijui, si ndio usemi wenu? Biblia iliandikwa vibaya na watu ambao hawajielewi. Tutafika huko, wasiwe na haraka. Kwa hivyo wanasema wa akthar mufassirina ila anna awwala suratin nazalati Fatiha alkitabu, ni Fatiha alkitabu. Sasa ni ya 61, 60, 96, 74 chapter 1 ni ipi? Na kumbuka usemo ulio hapa si aya za kwanza kushuka. Na ukileta hadithi nasema ni aya za kwanza, inapinga usemi awal suratin. Nena sura tu zinakusanya sura nzima, si aya. Aya, twende sasa katika al-qawlu rabiu, usemi wa nne, kikundi cha nne. Tafadhali naleta hivi kuanzisha hapa, twende polepole katika bikani itakayofuata. Katika kufundisha mambo ya dini hakuna fujo, hakuna kelele, tunakwenda polepole tu. Alqaulu rabiu yani kikundi cha nne, anasema bismillahir rahmanir rahim. Anasema nyote hamjui kitu gani kilichotangulia kushuka. Kumbuka sura ya 96 wakati ikisema ilishuka bismillahir rahmanir rahim haimo ndani, na ushahidi upo ndautoa. Hawa wanasema hapana, ni neno bismillahir rahmanir rahim ndo la kwanza kabisa kushuka. Anasema hakahu Ibn Naqib, amehakikishwa hayo, yamehakikishwa na Ibn Naqib fi muqaddimati tafsirihi qawlan zaida. Huyo bwana ameyathibitisha hayo huyo Ibn Naqib fi muqaddimati tafsiri, katika mwanzo, katika utangulizi wa tafsiri yake, qawlan zaida, amesema kwamba kweli ya kwanza ni bismillahir rahmanir rahim. Wa akhraja liwahidi biisnadihi an Ikrama, tuna mwingine huyo Ikrama anasema katika sanadi yake, wale Hasan na Hasani qala, wamesema wawili hawa, awwal ma nazala min alqurani, kitu cha kwanza kilichoshuka katika Qur'ani, bismillahir rahmanir rahim, ni bismillahir rahmanir rahim. Wa awwala sura, na sura ya kwanza, iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Kwa hivyo anasema kitu cha kwanza kushuka katika Qur'ani ni bismillahi rahman rahim. Utaona Muislamu hapo bila kujua elimu ndo elimu yake tu anasema yes, ndio, kwa sababu sura zote zinaanza na bismillahi rahman rahim. Hiyo ndio elimu ambayo tunasema ya kuokota na si matusi yale. Tumalizie. Akhraja Ibn Jarir wa ghairihi, Ibn Jarir na wengineo, min tariqi Dhahhak, kutoka hiyo katika njia Dhahhak, an Ibn Abbas. Ibn Abbas anasema awal ma nazal. Sikiza tena, Ibn Abbas anasema tena katika Ibn Abbas anasema awal, la kwanza liloshuka, ma nazala Jibrilu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, la kwanza, kitu cha kwanza kilichoshuka kwa Mtume Muhammad, Jibrilu alichomletea Muhammad, jambo la kwanza liloshuka Jibrilu aliletea Muhammad. Qala, Muhammad alimwambia jambo la kwanza sio bismillahir rahmanir rahim, sio iqra bis iqra, sio mudaththir, sio nini. Ya kwanza Abdallah tena anasema, Ibn Abbas anasema ya kwanza kabisa ya Muhammad. Hiyo ndio ya kwanza, neno la kwanza kabisa, neno la kwanza kabisa ya Muhammad. Hapa kuna, siseme hadithi hazipo, lakini kila siku Wanatunukulia katika Biblia. Sijasema hadithi hazipo, lakini hadithi nyingi unajua anasema hivyo kwa sababu gani? Nimuone Muislamu gani ataileta hiyo hadithi. Hadithi hii ambayo naidai vipi? Unaposoma Biblia na baadhi ya aya za Qur'ani ambazo zimenukuliwa zikatoka katika Biblia zikafanywa ukarabati. Malaika alipokuwa anamwendea Mariamu ama Yesu mwenyewe anawaambia amani ewe kwenu, wanasema assalamu alaikum, wanasema hiyo ndio salamu ya malaika, wanasema wenyewe. Lakini nauliza hapa, mbona huyo malaika Jibril hakuanza kumtolea Muhammad assalamu alayka ya Muhammad? Mbona siseme kama zipo, zitakuja hizo riwaya baadaye, lakini hapa kwenye pango pango hapa kuna kitu kinafichwa. Sasa ipo hivi, ilikuja baada ya pango ama akiwa pangoni. Sasa hapa anasema Abdullah ibn Abbas, jambo la kwanza Jibril kumwambia Muhammadi kushuka kwake. Neno la kwanza Jibril kumshukia na kumwambia ni kumwambia Muhammad, yewe Muhammad, ista'idh ya Muhammad, ista'idh. Maana ista'idh maana yake jikinge, ile kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, najikinga kwa Mwenyezi Mungu kutokana na shetani aliyelaaniwa. Hiyo ni riwaya ya Muhammad ista'idh. Kisha baada ya kuma thumma qul, kisha akamwambia baada ya kusema hivyo, kisha sema bismillahir rahmanir rahim, kisha sema kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Hapa nataka tupafanyie katika hiyo bismillahir rahmanir rahim, maana imekuja sana. Je, ni kweli Muhammad alikuwa anaijua tangia pale pangoni? Muhammad alikuwa anaijua tangia pale pangoni? Tuingie katika tafsiri ya Ibn Kathir sura ya 27 aya yake ya 30. Maana najua hapa pote napajua wanajificha hapo. Ikiwa vitabu vinasema Muhammad alikuwa anaijua tangia pangoni, basi kilichoshuka cha kwanza ni bismillahir rahmanir rahim katika tafsiri ya Ibn Kathir, ambayo hiyo aya yenyewe nisome, ni sura ya 27 aya yake ya 30. Kile kisa cha Suleiman na ule mwanamke Mhabeshia kule, kisa ni kirefu, Ethiopia. Inasema hiyo aya nayokusudia, inasema innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Anasema imetoka kwa Suleimani, nayo ni kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Tusome aya hiyo katika Ibn Kathir, tafsiri yake tena ni haswa kipengele cha mwisho katika Ibn Kathir. Anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yaktabu bismika Allahumma. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaktabu bismika Allahumma. Mtume Muhammad alikuwa barua zake, miandiko yake ni bismika Allahumma. Naomba hapa mnisaidie. Hii Makuraishi ndio walikuwa wanatumia hivyo bismika Allahumma, ama wale mashirikina, na Muhammad alikuwa anatumia hiyo bismika Allahumma. Na kama unapinga, mimi si naendelea na somo bismika Allahumma. Aya, hatta nazalati hadhihi liaya. Muhammad alikuwa anaandika miandiko yake yote, vitu vyake vyote, anaanza nini? Bismika Allahumma. Hatta nazalati hadhihi liaya, mpaka ilivyoshuka aya gani hii ambayo tumeisoma ya Qur'ani, sura ya 27 aya yake ya 30. Kwa hivyo muda wote mpaka iliposhuka aya hiyo ndio Muhammad akabadilisha ule Mwandiko. Kwa hivyo bismillahir rahmanir rahim, anasema fakataba bismillahir rahmanir rahim. Sasa baada ya kushuka bismillahir rahmanir rahim, ndipo sasa Muhammad akaanzia hapo kufanyaje? Kuandika. Palichukua muda hiyo sura kushuka ama hiyo aya kushuka. Kwa hivyo muda mrefu Muhammad alikuwa anatumia lile jina ambao Makuraish makafiri walikuwa wanatumia mwandiko wao. Sasa ukisema kwamba cha kwanza kushuka ndani ya Qur'an ni bismillahir rahmanir rahim, basi vitabu vyenu vitakuwa vina makosa makubwa mno. Maana katika tafsiri ya Ibn Kathir anasema Muhammad alikuwa anaandika bismika Allahumma hatta nazalati hadhihi alaya, mpaka aya hiyo ilipoteremka bismillahir rahmanir rahim, ikabidi abadilishe. Kwa hivyo katika pangoni bismillahir rahmanir rahim hakuijua wala hakushuka. Kwa maana hiyo mnajaribu sana vitabu vyenu kuweza kupamba kitu ambacho hakipambiki. Nimenukuu ndani ya vitabu vyao. Nini lengo la fundisho hili? Nirudie kiendekea kumaliza. Hii Qur'ani ambayo tutachambua hiki kitabu taratibu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hata kama somo pengine itaonekana halina pengine hujalizoea, lazima sasa tuchambue kitabu ambacho kimekuja kutaka kumaliza, ama tutumie lugha gani? Maana hakiwezi kumaliza. Kimekuja kuleta kalamu ya uongo ya waandishi. Waislamu wanaposema Yeremia Yeremia wanasemaje? Imetiwa mikono. Sasa sisi hatutatafsiri maandiko kichwa kichwa, tuvichambue vitabu vyao. Hii Qur'ani sasa tumeona kwanza tuone iliandikwa vipi, ilishuka vipi, je, imekamilika? Huu usemi unaotembea barabarani, subhanallah, Allahu akbar, wallahi Qur'ani hakuna kama. Sawa. Kwani sasa ni lazima tupigane ngumi ndio tuonyeshe Qur'ani ndio kitabu sahihi? Ama lazima tupigane mateke ndio tuonyeshe Biblia kitabu sahihi? Vitabu viseme historia ya iliyoandikwa. Kwa hivyo leo nimeanzia hapo, sikutaka kwenda mbele nyuma nini kama nilivyotangulia. Angalia vile kwanza, cha kwanza kushuka ni kipi? Tusaidieni. Ukisema ni Suratul Fatiha sawa sawa na ile ule anayesema bismillahir rahmanir rahim, nao wengine tunaonukuu na ni maswahaba. Ikiwa hamna hakika na kilichotangulia kushuka ni kipi ndani ya Qur'ani, mtakuwa na hakika na Qur'ani yenyewe? Ama ni mazoea mnazoeshana kizazi hiki kizazi kile? Ndugu zangu wapendwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai wa Kristo, mambo hayo tunayozungumzia yasiwe kwamba hayana faida, kwa sababu kitabu ambacho kinaenezwa na kupigwa mpaka kinatolewa free of charge, free Quran, nenda utapata. Nishasema mifano mingi, nenda nchi, unajua kule nchi za ng'ambo hawaruhusu crusade kama zetu, lakini wale Waislamu wana ile inaitwa kule, wanaitwa gazebo, zile gazebo kama tents ndogo ndogo, wamechapisha Qur'an free, wanapeana. Wewe ni Muislamu? Hapana, na zawadi wanapewa, wamezitafsiri katika English ama lugha ya pale. Yes, hata sisi tunapeana Biblia free, tunapeana. Mimi sijasema hazipo, kwa container mazuri anapeana Biblia, na mimi ndio naomba nipate hizo Biblia za free hizo kupeana kwa watu. Sasa tusipoanza kuchambua asili ya Qur'an pole pole kwa kulinganisha hili na lile, wapendwa katika jina la Yesu Kristo ali hai, watoto wetu wanaokuja, kizazi chetu kinachokuja kitaanza na kimeanza, by the way, kinalishwa kasumba step by step, kuamini kwamba Qur'ani ndio kitabu sahihi, vile kilivyoshuka kutoka mbinguni ndivyo kilivyo, hakijafanyiwa ukarabati wowote, hakijafanyia nini. Sasa ndio akasema, je, Qur'ani imekamilika?
Narudia hili limeleweke. Ukiona Muislamu yote anakuja anasema Ismaili ni mrongo. Sasa hili neno nataka liingie vizuri akilini, kwa sababu wakati mwingine ni tatizo. Ukisikia Muislamu yoyote anakuja kusema Ismaili ni mrongo, sasa wewe pindua hivi, Ismaili, Muislamu anakusudia Ismaili ni mkweli, lakini lazima tumpinge. Kwa sababu gani? Uislamu umeruhusu watu kudanganya, hususan wakati wanapoeneza dini. Kwa hivyo lazima watumie urongo. Mfano ukisema Yesu mwana wa Mungu, anasemaje? Hapana. Amepinga nini? Amesema urongo ukweli? Amesema urongo. Biblia inasema Yesu mwana wa Mungu. Sijui ndio. Kwa hivyo hata ukisema hajui, sema he. Yaani ukisikia Muislamu anasema hajui, jua he, ujumbe unaanza kuingia vizuri. Bana, wewe jiulize, Muislamu alijuaje sijui? Sasa alifuatilia. Wajua mimi ndio nawaambia Wakristo hamfai kuwa na hasira. Samahani. Mkristo hafai kuwa na hasira. Ukisikia Muislamu anasema hata hajui, ina maana kasikiliza, kafuatilia. Ina maana huyo Muislamu kashughulika sana kufuatilia YouTube hii. Kwa hivyo wewe usimrudishie matusi, mwambie asante sana kwa Mungu kwa kumgusa huyo kuendelea kufuatilia channel hii. Na si yangu tu, maana yangu ina vitu vidogo sana. Ziko channel nyingi za walimu wanaofanya kazi ya Mungu. Kwa hivyo lazima tuwaambie watu Qur'ani ilivyo kwa kuvinukuu vitabu vyao. Maana wacha niwaambie kweli, Uislamu wasipokimbilia Biblia Biblia, wanahoja. Muislamu asipokimbilia Biblia anahoja ya kufundisha. Ndio naona akitembea barabarani, Yesu alikuwa ni Muislamu. Aliingia sinagogi. Wapi? Biblia. Sisi tunagusia Qur'ani yao kwa sababu tu wao wanaficha yaliyomo. Sisi tunayaweka tu hadharani, lakini tunaweza tukahubiri Injili. Nafikiri Waislamu mnalielewa hili vizuri. Tunaweza tukahubiri Injili ya Yesu Kristo aliye hai pasipo kugusa Qur'ani, samahani, Qur'ani hata nukta moja, herufi moja. Tunaweza vizuri sana. Tunaweza kuhubiri Injili ya Yesu Kristo pasipo kugusa kitabu chochote cha hadithi. Lakini kwa sababu munaipaka Biblia matope, sisi ni jukumu na kuficha Qur'ani. Ndio naona tunagusia ndani ya Qur'ani kuelezea watu kwamba hayo ndio hivyo yalivyo yanayofichwa na vitabu vyenu vingine. Lakini kama sivyo, muda huo wa kushughulika na vitabu vyenu hatungekuwa nao. Hatungekuwa nao. Maana vyetu vyatutosha. Katika jina safi kabisa la Yesu Kristo aliye hai. Nadhani kama sijakosea, huenda umenikamata, umenipata kiasi, hata kama si kikubwa. Somo la leo umelipata na umelielewa. Je, Qur'an imekamilika? Usikose mkanda unaofuata. Una ujumbe gani? Ebu tufike muda ule. Asante sana kwa muda wenu na Mungu awabariki sana. Baba, katika jina safi la Yesu Kristo aliye hai, nasema ni asante kwa muda huu ambao umetunuku pumzi bure, silipie bili. Naomba nipe unyenyekevu, hekima, niondole kiburi. Waislamu uondoke katika mazoea, waingie katika yaliyoandikwa. Si lazima tuwalazimishe, bali wewe utawagusa vile unavyoona. Tupe umoja, tupe nguvu, afya nzuri, tupe mshikamano, maana unaweza. Wakristo wote kwa jumla, tuwe tufanye kazi yako bila kunungunika na bila kukata tamaa. Wote wanaosimama na kazi hii wabariki, wainue, wape nguvu, wafungulie baraka zako. Tunapotoka na kuingia sote siku zote, ulinzi wako, baraka zako viwe juu yetu. Katika Yesu Kristo nimeomba, amen, amen. Tukutane wakati mwingine.